Mambo vipi? Ni wakati mwingine na ni muda mwingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na bado tunaendelea na dada yetu maarufu kama dada wa Tarakea, wenyewe wanapenda kumuita hivyo, lakini pia wengine wanamuita Zari wa Kenya, Zari wa Bongo, wengine na vitu vingine vingine vile ambavyo wao wanapenda, mzee wa hivi na hivi na hivi. Sawa, tunaendelea na story leo, na kama kawaida yetu tuko na Azam Energy, moja kati ya watu ambao wana bidhaa nzuri sana. Mimi mara nyingi huwa napenda kutumia Azam Energy ninapokuwa nafanya vipindi na shughuli zangu nyingine nyingine. Kwa hiyo wewe wakati huo unaendelea kufuatilia mikasa na story kali kama hizi, basi pembeni yako hakikisha unapata Azam Energy ili uweze kuwa sawa na kupata ule msisimko sahihi kabisa. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Habari ya siku mbili tatu.
Salama. Mm.
Kidogo unaonekana kama vile umepoa poa. Sawa sawa.
Hapana, niko good. Mm.
Tulishia sasa kwa ule jamaa bwana Joshua. Ni Joshua?
Ndiyo.
Ya, bwana Joshua mzee wa Mario anataka zile 70,000 kwa ajili ya lotion. Ilikuwaje kuwaje? Hebu tuendelee na story ya bwana Joshua.
Yaani saa ndo baada ya kumpata hivyo huyo Joshua, akawa ndo mtu wa hivyo tu. Yaani always yeye ni mtu ambaye anakuwa na shida hasa weekend. Yaani anakuwa na shida na anajua kabisa sio kwamba ni mtu ambaye una kipato kikubwa. Hapana, ni unafanya kazi zile unapewa 350,000, 200,000, hizi zile kazi za kukidhi tu mahitaji. Lakini yeye ikishafika weekend ndo anakuletea hizo story, ah, nimeenda tao, kuna kitu nimetaka kununua hapo, hela imenikaa. So niongezee kama 20,000 hivi ama 15,000. Ukishamtumia hiyo hela humsikii tena. Na wewe si unajua kabisa ni mtu ambaye yupo kashafika tao, anataka kununua kitu kimepelea, sio kwamba eti arudi tena nyumbani, au unaona tu ufiksi hicho kitu ili akirudi awe amefanya nini? Ameendelea na mambo yake mengine. Sasa siku zilivyokuwa zinaenda, yeye akawa ananisisitiza sana story na kwenda kanisani. Na kanisani alikuwa anaimba sana. Sala sala hizo maombi nini anafanya na wenzie. Sana mimi nikaanza kupenda kwenda kanisani na nikawa naanza kufundishwa kupiga hivi vyombo vya kanisani. Tukaendelea na dating, siku zinavyozidi kwenda, as unavyojua mapenzi ni mazoea. Siku zinavyozidi kwenda unazidi kumzoea mtu. Na nikawa na try hard kumbadilisha tabia. Yaani kwamba zile kwamba oh, mtu anampigia simu sijui nani eti njoo hivi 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 nimekumisi, wanamuita mdogo wangu mdogo wangu, unakuta ni wadada wale mishangazi wadada fulani hivi wa town town wanampigia simu njoo sijui mdogo wangu hivi hivi. Sasa bad things ilikuwa kwamba wale wadada wengi anaojuana nao ni marafiki za dada yake. Kwa hiyo dada yake anaweza akampigia simu tena nipeleke saluni, kumbe dada yake kabisa anaenda kumgongesha kwa rafiki yake. Anamwambia kabisa mdogo wangu dada ana hela ana masaluni sijui mangapi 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 hivi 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 na hivi.
Kwa bwana Joshua yeye mtaji wake alikuwa ni uhandsome wake.
Ehe. Sasa siku zinavyozidi kwenda mimi nakaa namwambia kwamba mwisho wa siku inakuaje? Wewe unakuwa na mahusiano na watu ambao ni wake za watu. Kuko na leo kuna kesho. Unaweza ukaja ukapatwa ukaharibiwa vibaya, kinachokusumbua wewe ni muonekano wako. Unaweza ukaja ukapata matatizo au pia ukaoa kwa sababu tu ulishakuwa ni mtu wa kuhangaisha wake za watu hivi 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 na hivi, wake za watu wanaleta dharau kwa waume zao kwa ajili yako. Unaweza ukaja ukaoa na hiyo laana ikakuwa inakutafuna na wewe ukashangaa na wewe mke wako anabadilika hivi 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 na hivi. Hivyo ni vitu vya laana. Kwa nini utembee na wake wa watu ambao wako na ndoa zao takatifu hivi hivi na hivi? Akaanza kuwa na ile tabia inaanza kuondoka kabisa, ana improve ile tabia ya kuwa na wanawake walomzidi mzidi umri ikawa inafanya nini? Inaisha. Mimi mwisho wa siku, siku moja akawa ananiambia kwamba chaneli kubwa yeye wanawake anawapata kupitia sister yake. Mimi nikawa namwambia afu wewe kaka unakaa kwa dada yako. Unakaa, unakula, unaamka, unalala, unakula, unaamka, unalala. Hapo ulipo una umri fulani. Sio umri wa kukaa, kuanza kukaa kwa ndugu sijui wapi wapi. Alafu especially wewe ni mwanaume, wewe hautaoa mwanamke akaishi kwa dada yako. Unatakiwa you have your own things. Upange kwako, uwe na maisha yako. Lakini hizo habari za kwa dada, mara kwa umerudi nyumbani, mara kwa dada, mara huku huku, mara wapi. Na kitu alichokuwa anapenda sana kwa sister yake ni kwa sababu yani maisha kwa dada yake.
Yalikuwa mazuri.
Dada yake alifanikiwa kuolewa na mtu ambaye ana uwezo, afu walikuwa wachungaji.
Basi mi nikawa naendelea kumwambia, namwambia just think about mimi ni wa kike, lakini na try kwamba najaribu kuishi maisha yangu. Lakini wewe unawaza eti sister anakupigia simu urudi nyumbani sijui kabla ya saa 2, sijui ni nini, hauoni kama kuna vitu unaenda tofauti navyo. Hivyo vitu wanakuwaga navyo wanawake, lakini wewe ni wa kiume. Tafuta kazi, fanya kazi tu uwe na maisha. Sasa kila kazi unayomwambia afanye ama ukimsema eti umemtafutia kazi ya kufanya, anakwambia hiyo kazi hapana, mimi hapa nilipo kuna mishe zangu nazisubiria. Mimi nipo na kundi la wanachuo wenzangu tuliotoka Tasuba tunataka kufanya kitu fulani. Basi nikawa namwambia right, na watu wanafanya sana nini hizi tamthilia, nenda kwenye audition mbalimbali, uende ujue inakuwaje. By that time ilikuwa ni kile kipindi watu wana nini wanaandaandaa zile tamthilia zile, sijui single mama sijui nini. Kuna most of marafiki zake ambao walitoka wote Tasuba walikuwa kwenye zile tamthilia.
Ah.
Ohe, wakawa wanampigia simu, njoo hivi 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 na hivi. Unamwambia nenda. Sasa bad things about yule kitu ambacho kilikuwa kinamcost, hapendi kukaa sehemu ambako watu wamemzidi kitu. Yaani hiyo ndio ilikuwa changamoto yake, sijui ni jini, sijui ni pepo, mimi hata sielewi. Once akishafika sehemu ambako kuna watu wamemzidi kitu, hataki kuchangamana nao. Yaani anataka akifika sehemu aonekane yeye ndo most handsome man there, yeye ndo anajua kila kitu, yeye ndo anajua kuigiza, yeye yani anatakaga awe the top. Kwa hiyo awe chini ya mtu na mtu ampangie majukumu au amwambie fanya hivi fanya hivi, ni kitu alikuwaga hakitaki. Kwa hiyo alikuwa anashindwa kufanya vitu vingi na watu kwa sababu ya ile kuona kwamba yuko more perfect. Kwa hiyo anaona watu wengine hakuna mtu anaweza kumpangia. Basi hivyo siku zinaenda tu, mtu tu yupo idle, hafanyi kazi, hafanyi chochote. Ikifika Jumapili ama ikifika Ijumaa yupo The Crate kama unapofahamu, na The Crate afu pembeni ya The Crate kuna nini? Baa inaitwa sijui ba nini ipo Tabata.
Tabata.
Ehe.
Tabata the Great.
The Crate afu kuna nyingine. Basi anaenda pale wananunua labda bia mbili, yupo yeye na marafiki zake au bia moja moja. Watakaa mpaka mtu atajichanganya tu, mdada au mama atawaagizia. Yaani just like wanawake, mambo yale wanawake wa kwenda sehemu kukaa sehemu, mtu anajizungusha na savana moja mpaka hata masaa 5. So mtu ajigongeshe, ndo ilikuwaga lifestyle yao yeye na marafiki zake. Mimi nikawa namwambia the only way ya kuescape hii tabia ni kuachana nao marafiki ambao mnafanya hivyo vitu vya aina moja. Hebu achana nao kwa sababu most of marafiki zako mmezoea kuishi hivyo, yaani kama wana crew fulani hivi, yaani ni
Sasa Joshua yeye umeniambia ni mtu wa kanisani.
Sure sana, na kanisani kwao wanamwamini ni muombaji,
Mara nyingi muda huo wa kwenda mabaa, The Great yuko wapi wapi,
anaenda The Great huko Bariami, sijui Bariami, sijui wapi huko anaenda
ni ya huwa anaenda hizo weekend ama?
weekend, katikati ya wiki anaenda, yaani kama akishamaliza ratiba ni anaenda hizo sehemu zake, sijui umeelewa, anaenda. Ndio hivyo hivyo, alikuwa na kundi lao, yani vikitokea tu hapo mbele vile viwanaume hilo kundi lao vikitokea tu hivyo, na vita si kwamba nawadharau sana wanaume, no, jinsi vilivyo yani.
Wewe ulishawahi kudate na huyo Joshua? Umetuthibitishia hapo kwamba ni handsome.
Sio, yani wakitokea tu mbele yako hivi, yeye na marafiki zake walikuwa kama watu wanne hivi watano.
Yeah, unamuona. Sasa point yangu nataka kufahamu, yeye sila, yani maisha yake alikuwa akiendeshwa na kuhongwa hongwa na wanawake.
Kama Ehe, yaani mpaka mimi namfahamu.
Na silaha yake ya kwanza ilikuwa ni muonekano.
Yeah.
Baada ya muonekano, baada ya sasa kuwapata hao wanawake, silaha zingine zilikuwa ziko sawa vizuri kabisa, yuko vizuri kabisa.
Yaani kwenye muonekano hicho ndiko ilikuwa kitu cha kwanza. Once ipo hivyo, si kwamba mimi nazungumzia labda ni mtu napenda penda sana, mimi napenda kuongea reality.
Sawa.
Yaani ni ule mtu akitokea mbele yako lazima akushtue. Yaani ni mtu anavutia, yuko tofauti.
Yuko tofauti ya sawa.
Sijui unaelewa.
Ni kweli alikuwa na attract hao watu. Nirudi kwenye point yangu. Alikuwa na attract, anawavutia hao watu kutokana na muonekano wake. Baada ya kuwapata hao watu, bado anaendelea kuwashawishi kwa vitu vingine vya ndani ndani huko.
Yaani
Nakuuliza hivyo kwa sababu umedate naye wewe.
kinachotokea sio kwamba ni kwenye vitu gani vitu gani, yaani ni mtu anajali kupita kiasi, alafu ni mtu anapenda kupika.
Mtu akija kwako anakupikia hivi hivi, kama ni nguo anaweza akafua mbili tatu hivyo. Yaani ni mtu anakufanya lazima utampenda.
Kwenye kazi nyingine.
Kazi zingine like what? Shut the fuck up. Yaani kitu ambacho on my side, kitu ambacho kilikuwa kinanifanya kwamba najua ana tabia za ajabu lakini nashindwa kuachana naye. That's caring ambayo nilikuwa naipata. Yaani mtu anajali.
I see.
Yaani anakujali for any times you have.
Au anakufulia, anakupikia.
Ehe, ukiumwa kama hivyo mtaenda hospitali, hata kama wewe unatoa hela atafuatilia hiki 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 na hiki. Yaani anahakikisha ameteka ufahamu wako kwa asilimia kadhaa, kiasi kwamba hata ukijua mabaya yake nguvu ya kuachana naye inakuwa ndogo.
Kweli ilikuwa ni moja kati ya mbinu zake za kumlainisha mtu na kumfanya mtu ampende zaidi.
Ehe. Na anajua weakness ya wanawake ni kudekezwa. Hiyo ndo weakness kubwa.
Okay.
Ukuwe mbaya mwanaume, huna hela,
Ndio.
ukose kudekeza watu, aki usitushirikishe na msiba wako. Huo ni msiba, lakini you don't have a money. Na hakuna mtu mbaya, turudie hapo. Every person is handsome, every woman is beautiful. Lakini huo unaweza kujali wanawake no matter una doo. Kama ni wanawake wanajua thamani ya mapenzi, wanajua maana ya kuwa na mtu, kuwa na soulmate, soul twins. Anakuwa anajua, hatojali sana hela. As long as unaweza ukamfanya akafeel better in a worse time, mnaenda poa sana. Na ndio kitu ambacho yeye hakuwa ana kipato chochote cha kusema eti ni mtu anaweza akakulipia sijui kodi sijui akafanyaje, hapana. Lakini mtu anaweza akakucomfort kwa time zote.
Akakufanya ukajisikia malkia kwa wakati fulani.
Ehe, yani hata ukiwa ukimuelezea labda you having a situation, ukimuelezea vile anaicare, vile atakushauri, vile atakuencourage, unaona yes I can move on this hivi hivi hivi. Kwa hiyo yani anakuwa ni mtu mmoja ambaye unaweza ukawa una tatizo hata unajua kabisa hawezi nisaidia, lakini kisha ongea naye tu vile ataniambia, atanishauri.
Unakuwa cool kidogo.
Ehe, inanipa mimi nguvu ya kumove on. Hiyo ndio ilikuwa
Sawa, wanaume wenzangu tujifunze kupitia Joshua jamani. Joshua anafua hadi nguo huko, anapika. Na isitoshe ni mzuri sana jamaa. Sifa amepewa hapa.
ehe. Mwenyezi Mungu kamjalia inshallah. Kwa hiyo sasa mimi kitu ambacho nilivyokuwa mimi by that time mimi marafiki zake nilikuwa siwafahamu. Mimi nasikia tu ananitajia mtu fulani labda rafiki yangu mmoja hivi Franki, rafiki yangu mmoja hivi Alhaji, rafiki yangu mmoja hivi, lakini sikuwahi kuwaona hata kwenye picha sikuwahi kuwaona. Mimi siku ambayo nawaona hiyo siku nilikuwa naumwa, wakaja kunitembelea and wako kama mapacha. Yaani wako na same looking, wanavyovaa hivi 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 hivi. Sasa mimi pale ndo likaanza kunicheza, hawa hamna kazi. Yaani walivyo hamna kazi. Yaani unajua kuna namna unaweza ukamjaji mtu hivi ukajua hapa hamna mtu hapa.
Yeah, wanaume wa daa
Sasa mimi nikawa namuuliza okay, una marafiki wanafanya kazi gani? Yaani hiyo hata mimi nikipata new friend, swali la kwanza kumuuliza unajishughulisha na ili tujue tunaishi vipi.
tunaishi vipi?
Yaani si kwamba tu boyfriend, hata rafiki wa kike. Unafanya nini ili tujue maybe anaweza akakuconnect, unaweza ukamconnect ili mradi vitu viende. Basi mimi nikawa nauliza mbona una marafiki ndio wanafanya kazi gani? Yeye anakwambia wapo wapo tu mtaani wanaishi kwao. Basi mimi namwambia sasa watakuwa watoto wa kishua sana. Ubaya sasa reality ya maisha yao. Unajua Tabata humo ndani ndani Uswahilini. Lakini hivyo wakitoka na ukiwaona aki huwezi fikiria. They real care, yani wanajijali, wanajiweka smart. Huwezi ukafikiria.
Vijana wa Tabata hao.
Ehe, wanaenda sehemu wanakodi gari kila kitu hivyo, kiwambo wenyewe wanaita. Gari inakuwaga kiwambo. Anapita na gari ya kabisa, gari kali hivi hivi, kumbe
Tabata ipi ulisema?
Tabata kuna mmoja kwa anakaa Kisukuru, mwingine Kimanga, Tabata Mawenzi, wote huko.
Mawenzi alikuwa anakaa nani?
Joshua.
Ah, Joshua ndo kwa Mawenzi. I say.
Ehe. Kwa hiyo Hansi, wewe kama ni mtu wa kukurupukia na umeona magari utawavaa. Umeona? Sasa ndio hivyo marafiki zake, yani wengi wengi marafiki zao familia wanazotokea ni familia za nani sana, za kawaida sana, lakini kwa vile wanavyojiweka huwezi ukafikiria. Basi mimi nikawa namwambia kwa nini usibadilishe kampani yako? Kama kweli unataka kuwa kwa sababu kila ukimsema anakwambia mimi nataka nibadilike, nifanye kazi, niachane na hivi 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 na hivi. Mimi nikawa naambia ni umri wako tayari umeshaenda.
Si yani sio mkubwa sana na sio mdogo sana, lakini sio mtu wa kuanza kuishi kutegemea wanawake. Basi nikawa namwambia tafuta kampani nyingine kanisani unakosali. Kwa sababu na mimi nitoka kanisa ambalo nilikuwa nasali. Kuna watu mbona wana mabadiliko? Kwa nini huwezi kuwa rafiki yake mtu fulani? Kwa sababu ni mtu anafanya, mmoja anafanya mambo yake ya wiring, mwingine ni fundi, kazi yake ni kupaua nyumba. Mwingine yani ni wanaharakati, lakini wale sio marafiki zake, marafiki zake na wakiskuru Tabata.
Wale wazee wa mteremko.
Mimi nikamwambia kwanza badilisha kampani yako. Sasa akiwa alivyobadilisha kampani kwa muda, wale simu zao zikiingia ni zile simu, bwana kuna nyumba fulani hivi twende tukafanyeje, tukapaue sijui tukaeke bati. Mwingine akipiga simu kuna sehemu tuende tukafunge wiring, bwana wewe utakuwa unashikashika hivi nitakupa hela ya ufundi. Hataki vitu kama hivyo. Anataka zile simu, bwana unamkumbuka dada fulani hivi alikujaga sehemu fulani akatukuta, yeye anataka namba zako. Hizo ndo simu ambazo yeye ana nini? Anazingoja. Tukaendelea, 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 akabadilika na mimi nikawa nimemwambia kama unawezekana acha kukaa Tabata. Kama unaweza ukakaa sehemu nyingine yote, lakini hebu kaa mbali na Tabata. Huko ndio sehemu ambako kuna kufanya wewe unashindwa kuwa mtu wa maendeleo. Akakubali, akahama Tabata, akakaa somewhere huko Magole. Na kwenyewe ni kwa sister.
Kwa sister yake mwingine ama yule yule?
Kwa sister yake huyo huyo. Sasa huko Tabata ndo kwa wazazi. Na huko alikuwa anaenda weekend sana. Akaanza kukaa Magole. Hapo kama Magole mimi nikawa namwambia kwamba unaweza ukafanya kitu kingine chochote. Sister yake alikuwa anafuga kuku wa kisasa. Nikamwambia sister yako anatumia gharama kubwa kulipa wale wa vijana sijui wa kushughulikia kuku, anawalipa. Wewe upo tu nyumbani huna kazi, kwa nini usio unafanya hilo swala? Unahakikisha kuku wako hivi, unafuatilia. Kwanza inakufanya unajikeep busy, unaachana na kuwaza mawazo mengi ya anasa sana. Amka asubuhi, shughulikia kuku, fanya hivi, fanya hivi. Huyo mtu anayelipwa, count on kwamba atakulipa wewe kwa kipindi ambacho unatafuta nini? Unatafuta kazi, pia unapata ujuzi pale kwenye swala la kufuga. Anakuitikia tu, anakuitikia. Siku zinaenda, siku zinaenda. Sasa swala la kusema sema anaomba hela likawa limeisha, kwa sababu anajua akisema tu na shida naanza kumpa risala. Akawa ananyamaza kimya. Mimi nikawa namwambia mimi sikuombi hela na usiniombe hela, yani tusileteane shida kabisa.
Kila mtu ana shida zake.
Ehe, kila mtu ana shida zake. Siku moja dada yake mmoja hivi akampigia simu akamwambia kuna kazi ya gereji, kuna mtu anataka kukufundisha. Akamwambia mimi sura yangu sio ya kuchezea Chris. Akamwambia hiyo kauli. Dada yake akasema, "Hey, umesemaje?" Akamwambia bwana, mimi sura yangu mimi na mikono yangu sio ya kuchezea.
Elimu yake ilikuwa level gani?
Mimi alinidanganya kwamba alikuwa amesoma paka something like diploma. Kumbe alinidanganya, aliishia form 4 na form 4 alikuwa amepata 0. Lakini alinidanganya.
Akaenda kwenye mambo ya sanaa sanaa huko huko, anaokota okota tu huko, angalii sana nani.
Akaenda kwenye mambo ya sanaa. Ehe. Basi dada yake alipompigia simu anamwambia mambo ya gereji, akamwambia kwamba mimi sura yangu sio kucheza na Chris. Mimi nikamwambia umemwambia nani sura yako sio kucheza na Chris? Akaniambia sister ananipigia simu ananiambia kuna masuala ya gereji kabisa, mimi nikae gereji. Mimi nikawa na friends zangu wakina Robi machizichizi, by that time matatizo hayajatokea. Nikamwambia Robi, mimi bwana na mtu wangu yupo tu nyumbani hivi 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 na hivi. Robi akaniambia basi poa, ngoja mimi nicheck kwenye gari nimtafutie ukonda. Nikamwambia bwana kuna swala la ukonda. Akaniambia mimi niwe konda. Akanikataa, akaniambia hawezi kufanya ukonda. Nikamwambia it's okay. Zikatangazwaga nafasi za sheli. Zilibandikwa sana kwenye mitandao. Nikamwambia kuna kazi za sheli hapa, kama umefikia form 6 mpaka form ngapi, unaweza ukaenda ukapata mshahara mzuri. Sheli ziko nyingi. Tukaandika barua, mimi namwandikia barua hivi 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 na hivi. Yeye ananiambia tu andika barua kila kitu, mimi nitaenda kuchukua vitambulisho vya vinini vyeti, nitaambatanisha, nitapeleka.
Vyeti.
Barua nimeandika kila kitu, akaniambia sina hela ya kuprint, sijui hela ya kufanya nini, nikampa. Sina hela ya nauli ni nini, nikampa. Kumbe anajua kabisa hana cheti cha kuambatanisha. Huko kwenye sheli haendi. Barua mimi naandika hela nampa. Akaenda akapotelea, akapotea kama siku tatu hajanitafuta wala nini. Nikamwambia vipi huko sheli imekuaje? Akasema mimi nimeenda mpaka kula, hamna hata cha nini, hamna hata cha nini, hamna hata hizo nafasi, wewe umeingia tu kwenye mtandao hivi. Nikamwambia mimi nimepigiwa simu. Nakumbuka mimi niliwahi kufanya kazi sheli na marafiki zangu wanafanya. Wewe unaniambiaje kwamba hamna hizo nafasi? Mimi nikampigia nikamwambia wameshatoshea, akaniambia bado. Nikamwambia twende tunapita wote Tabata, chukua hivyo vyeti, twende mimi na wewe mpaka huko. Akaniambia mimi bwana siwezi kwenda na wewe, kufuatana na wewe haiwezekani.
Kwanza wewe tulia tu nyumbani, mimi niachie hilo swala, nitaenda peke yangu, nitapeleka hivyo vyeti. Nikampa tena hela nyingine ya nauli, sijui ni nini nini. Akaenda akaishia Tabata, hakwenda kokote. Kila siku tukikaa mimi namuelekeza, kwa nini unakuwa na maisha ya hivyo hivi hivi? Akanambia bwana, labda bwana mimi nashindwa, wewe unaniona labda mimi nakuwa mzigo kwako kwa sababu siwezi kukusaidia chochote, unaona mimi nakuwa mzigo ndio maana unanipigia kelele. Sasa kama nishakuwa mzigo kwako mimi, wewe endelea na maisha yako. Na mtu anapokuambia endelea na maisha yako, inside anajua kabisa wewe uchomoi. Yaani hilo swala analijua 100%. Kwa hiyo mimi nikamwambia it's okay, mimi sitokuongelesha tena masuala ya kazi, wala tuishie hapo, tuendelee tu na mahusiano. Hayo mambo ya kukupigia pigia kelele kuhusu your future tuyaache. Sisi tuendelee kuendelea na mahusiano. Akawa yupo very comfortable. Siasikii tena sijui ya swala la kazi sijui nini, yuko very comfortable. Tunaenda kanisani, tunarudi Jumapili. Jumapili ikiisha tu anakuambia, Tabata kule kuna wapangaji wanasumbua na nyumba zangu kule zina wapangaji, kwa hiyo wapangaji wangu wamegombana, naenda kusuluhisha kesi. Akishaondoka, hakuna simu, hakuna message itakayojibiwa. Ikipigwa simu ni kwamba yani kuna dharura, naomba nitumie shilingi 10,000, naomba nitumie shilingi 20,000. Ukileta tu complain kidogo anakasirika.
Ananuna.
Ehe, anakununia kwa sababu yani ukileta tu complain. Basi hivyo hivyo. Siku moja sisi tumetoka kanisani, mimi sasa nimeshapata ma friends ambao ni wa kanisani pale. Mama mmoja pale kanisani akaniambia, wewe kwa nini usiwachane na mtu fulani? Nikamwambia ma, kwa nini? Akaniambia kuna mahali utaenda naye na yeye ni kijana amezoea sana maisha ya nini? Ya starehe, maisha ya kupewa hela. Sio mtu wa kutafuta. Yaani unless ukiwa naye wewe ujipange kabisa umeoa. Lakini sio mtu wa kusema eti atatafuta. Sio kweli. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia akijaga kwangu mimi akikaa dakika 20 akiwa anaondoka ananiambia na shida, nipe 10,000 hivi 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 na hivi. Sasa mimi nikaona sasa mambo yake mengi ya kuombaomba hela kwa watu yanazidi, taarifa zake zinanifikia. Ukimtambulisha friend ukampa namba, leo kesho huyo friend lazima ataambiwa atume 10,000. Yaani nimefeli shemu sijui nini nini nini. Sasa unapata aibu. Mimi nikamwambia Josh, unanitia aibu. Wewe mbona ni mtu wa kuombaomba sana watu hela hivi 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 na hivi. Oh, nikikuomba wewe si unaniletea hivi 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 na hivi. Tumekaa karibia miezi miwili, hiyo siku nakumbuka simu yake ikawa inaita. Imeita imeita, apokee simu, anaiangalia tu. Nikamwambia kwa nini usipokee simu? Simu inaita, yeye anaiangalia. Simu inaita, anaangalia. Mwisho siku mimi nikapokea. Alikuwa anapiga ni mwanamke. Anapiga simu analia. Akawa anasema kwamba sawa, ananiambia, anaongelea yeye alivyokuwa anaongea, hakujua kama alopokea simu sio mwenye simu. Yeye akaenda direct kuongea.